Na hao ndio mashabiki wa hiyo timu kwa idadi yao wote. Tunaposema mashabiki wa Azam FC ndo hao wawili.
Mashabiki wa Azam FC tuko wengi, ila hatujapata nafasi ya kukaa huko. Wengine wako nje, hatujapewa nafasi, haki za binadamu hazijazingatiwa, human right hazijafuatwa.
Hazijazingatiwa. Yaani ukitumia neno la hao unakosea, ndio maana sisi tumekaa kimya. Binafsi napenda sana kuwa mweledi. Nimetulia, ila usiseme hao ndo mashabiki, unaidogosha timu yetu kitu ambacho sio kweli.
Na kiuhalisia hawa bwana wanafukuzia ajira viwandani. Ndio maana
Yanga oye! Simba oye! Azam oye! Timu yenye kauli mbiu Tanzania. Hii oye oye chama cha siasa.
hawa bwana wamejiattach na hii timu kwa sababu wanajua
Basi ndugu yangu.
Imetosha, imetosha,
Amebona pesa. Sisi tunanangwa sisi tu hapa.
Huyu ni ndugu zetu tuko nao na sisi tunawaombea wafanikishe malengo yao ya kiwandani.
Ya kiwandani.
Akishatoboa hapo shabiki msomi
bosi mchezaji ana suti 15 zina mguu mmoja.
bosi mchezaji na mguu mmoja.
Kazi kiwandani akikosa dhambi kubwa.
Akishafanikisha
Wewe mwili wako usikufanye unani. Nakwambia.
Sifanye mchezo.
Ndio nakwambia mwili wako usikudanganye. Nimeshapiga watu kama hivyo watu 8. Watu 8 kwenye media hiyo.
Kwa bana, karibuni sana ndugu zetu wa Azam FC. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tuko hapa kutangaza mechi ya kiushindani baina ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, mechi ambayo itachezwa siku ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 12, kwa maana ya siku ya Jumapili, katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC kuanzia saa 10 kamili jioni. Kwa kipindi hiki ambapo vilabu vyetu vipo kwenye mapumziko na baadhi ya wachezaji wetu wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa, tukasema pasipite hivi hivi na watu wasikae hivi hivi, hebu acha tuandae jambo la kihistoria la kuwakutanisha kwa pamoja mashabiki wa timu hizi mbili kwa ajili ya kucheza mechi hii ya kirafiki. Kwanza wafurahi, lakini kuendelea kuishi kwenye ile misingi ya pamoja, misingi ya Utanzania, misingi ya upendo. Kumekuwa kuna maneno mengi, kumekuwa kuna vita nyingi kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kumekuwa kuna misogoano ya kutosha. Sasa ipo wakati wanafikiri watu kwamba watu hawa ni watu ambao wana uadui, watu hawa ni watu ambao kila mmoja na hamsini zake. Sasa mechi hii ni lengo kwenda kuonesha watu kwamba pamoja na yote tunayozungumza kwa ajili ya kuzogoana, lakini bado sisi ni watu wa moja ambao tunaweza tukakaa na kushirikiana na kufanya jambo kwa pamoja. Na hii haishii tu kuwa mechi, hii inakuwa ni festival ya mashabiki wa Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba siku ya mchezo wenyewe itakuwa ni siku ya burudani siku nzima katika uwanja ule wa KMC. Kutakuwa kuna burudani za mziki na tunafanya mipango hapa tupate wasanii kwa ajili ya kuja kutuburudisha siku hiyo, yaani wana Simba pamoja na wana Yanga wafurahie kwa pamoja tunu hii ya sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili kubwa.
Lakini yote yatafanyika, tutakwenda kumalizia ama tutakwenda kumaliza ubishi kiwanjani pale kwa kucheza mechi ya kiushindani. Tunasema mechi ya kiushindani kwa sababu kiuhalisia kwenye mpira sisi hatuna urafiki. Sisi kila mechi kwetu ni mechi. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi hii tunaiita mechi ya kiushindani kwa sababu kwanza lazima mtu apasuke, kwa maana mtu afungwe, na mshindi lazima apate zawadi, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa vikosi vya timu zote mbili vitaingia kambini kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo huo kuelekea katika siku yetu ya tarehe 21. Na kila upande unapaswa kuitazama mechi hii kama mechi nyingine muhimu katika maisha yao. Pamoja ni kwamba ni mashabiki ndio wanashiriki mchezo huo, lakini unabeba hadhi ya taasisi husika. Na kwa sisi Simba Sports Club au kabla sisi Simba Sports Club, jambo hili ambalo tunakwenda kulifanya tarehe 21 lina baraka za mamlaka zote, kwa maana baraka ya serikali, baraka ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, baraka ya vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga, viongozi wake wote wamehusika ndani ya hili. Kwa hiyo sio jambo la kawaida hata kidogo, ni jambo ambalo linabeba taswira ya klabu husika. Kwa hiyo kila ambacho tunakifanya kuanzia sasa, kaka unaangalia picha za mademu kwenye mkutano.
Msamehe. Msamehe kagafirika.
Haya, huyu katoa kapiga mlio. Haya,
Kafanyaje?
piga mlio
Msamehe, msamehe tena.
vijana. Kwa hiyo
Ah, wewe upo. Nikajua yuko polisi la huyo.
kaenda kufanya nini polisi?
Ah, maana hata unapotangaza mechi hapa nilikuwa na wasiwasi utakuwepo.
Nani?
Hii kasi yenu ya Central cha ng'ombe. Sasa tukafika Jumapili tuko wenyewe tu pale. Kwa hiyo ulisisitize hili pia kwamba wiki hii iwe wiki ya amani.
Same unaenda mpaka unatoka.
Ah, sawa.
Ayati, unaweza ukaenda asubuhi
Zamani. Kumbe Mchome mshamfukuza kweli?
akaja kwenye mechi
Ah, Ali haiwezekani.
ameshatoka.
Ashatoka.
Nani mwingine? Nani mwingine?
Dr. Mo yupo hapo? Hayupo, naye yupo Central. Katoka juzi.
Ameenda kufuatilia nani machimbo yake ya madini.
Jibia yupo hapo.
Yupo.
Yupo hapo?
Kaka umeona? Yuko wapi?
Au mshachukuliwa nje hapo? Ah, jua ashaokotwa nje.
Hapana.
Bibi anaimarisha ulinzi. Bibi anaimarisha ulinzi.
Ah, sawa. Kwa hiyo muhimu sana ulisisitize.
Usiogope. Anaweza akaenda asubuhi, mchana akaja kwenye mechi.
Tukawapasua tu.
Kutupasua ndo mwezi. Kutupasua eh?
Maana anapataka mkungu.
Tutakushtukia mapema.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa heshima na taadhima tunawaomba mtusaidie kulibeba jambo hili ambalo tunaamini lina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu, lakini ni sehemu ya kuwaburudisha Watanzania na ni sehemu ya kukuza utamaduni wa Tanzania ya kuishi kwa upendo pamoja na amani. Kwa upande wetu Simba Sports Club, rasmi baada ya mkutano huu tutaanza maandalizi kuelekea kwenye mchezo huu, na kimsingi sisi tuna hasira sana na hawa mabwana, tunawataka kweli kweli, tuna shauku nao kwa sababu wanaongea sana, wanaongea sana, wanangenga sana. Sasa tunataka kukata kilimilimi, tunataka kamdomo, tunataka tuwapelekee moto ili heshima irudi kwenye mkondo wake. Na hiyo kazi sisi tunaiweza, hiyo kazi sisi tunaimudu kwa 100%.
Maandalizi yanaanza, Maguna imeingia eh? Na hiyo kazi tunaanza rasmi hivi sasa kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Ushindwe kabisa. Pepo toka.
Ambia vijana wako. Shamba. Ndio nakwambia hii press tungefanya hata Mbagala, watu wako watakudhalilisha. Press haina mtu wa mikate.
Godi, onyesha mikate juu kwanza kidogo. Toa mikate juu, mpe mikate yake. Mpe aonyeshe juu kidogo. Maana tusione tunamsingizia.
Na huo ndio maana Mbagala anataka kupiga. Kwa Mbagala kuna washamba wa Azam.
Wale chamazi kaka.
Sasa Mbagala
Lakini hapo Azam imeingia ingia.
Unahitaji kaka.
Kwa nini unahitaji katika mazingira ya kuhitaji kucheza?
Sasa utajulikana vipi?
Wewe uone wako unashabikia wakati inaanzisha ulikuwepo. Wakati Simba inaanza ulikuwepo jibi. Simba inaanza ulikuwepo. Nyinyi wote si vile vile. Yaani katika watu ambao
Jezi yake huyu nyekundu akae hapa, huyu apewe ngombe akakae kule. Wewe una jezi ya ngombe.
Timu imeanzisha nyinyi mlikuwepo. Hebu tuachane jamani, endelee na press yenu.
Tunawasaidia wataki.
Mwenezi, usio na wasiwasi kaka. Namna ambavyo unaipambania Azam
Kwa wa jeuri.
utapata kazi kule Vikindu kwenye kiwanda cha juisi.
Na mwili wake huu sio juisi. Unga.
Namuomba kwenye mikate, namuomba. Aipambanie Yanga.
Au Bagamoyo kiwanda cha sukari.
Mzaramo aipambanie Simba. Wakitokea wanaopambania Azamu wanataka kazi, ila nyinyi mpambanie timu zenu. Yaani nyinyi kama mlizoea unyonge kwenye Azamu, huyu tumeshamshenyeta na tunamtambia, wewe subiri zamu yako. Ugonjwa ushaingia kwenye ndoa. Ugonjwa umeshaingia kwenye ndoa. Na kama mtu kwenye ndoa, akiumwa
Ukinifunga naacha kabisa hata Mbalali, unifunge abadan.
Hatujawahi kukufunga sisi.
Thubutu.
Hatujawahi. Hebu malizeni press. Hapo ndio tutaongea kwa mic, malizeni press. Ananiruhusu bwana.
Wafungwa kwa wawili.
Iko hivi, timu ya kwanza kupigana uwanjani kwenye nchi ya Tanzania, timu ya kwanza kurusha ngumi. Stefan Masika alikuwa anaitwa mchungaji, lakini alirusha ngumi kwenye uwanja wa mpira Benjamin Mkapa. Kipre Herman Cheche vitu vyake.
Wakati huo
Wewe unasema
alikuwa yuko hata kwenye mpira. Wakati huo alikuwa anachekelea huko.
Kwa hiyo bwana, ndugu zangu,
Ushaangalia ile movie ya Kihindi?
Wakfu kasimama tena bwana, wakfu kasimama.
11 mashabiki.
Mara ya mwisho mechi ya mashabiki baina ya Azam FC dhidi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club tulifanya TTC Lounge pale. Azam FC tulishinda tukaondoka na mbuzi.
Ulicheza na nani?
Na wewe nimecheza na Simba Sports Club nikakimbia.
Hapo hapo.
Nimecheza katika mfumo wa ligi.
Wacheze na Mzaramo.
Yeye alicheza na timu gani?
Wacheze na
Wewe uliondoka na mbuzi kweli. Ulicheza na
Wewe ulikuwepo uwanjani. Azam alikuwa anabeba ubingwa. Ulikuwepo. Azam anabeba ubingwa mbele yako, mbele ya
Haya jamani, tumalizie.
Tunaendelea.
Kweli mpambe ana nguvu kuliko mwenye mali. Ndugu zanguni, waandishi wa habari, tunaomba mtusaidie kulibeba jambo hili ili liweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini timu zote mbili, kwa maana ya timu ya Simba Sports pamoja na timu ya Yanga, tufanye maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwa mashabiki ambao watakuja. Lakini nitoe wito wangu na ombi langu kwa mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, hususan mashabiki wa Simba na Yanga, tarehe 21 tunawaomba sana siku hiyo kuja kwa wingi katika uwanja wa KMC. Haitakuwa na maana yoyote, haitakuwa na tija yoyote. Tumeandaa jambo hili kwa ukubwa wake Alafu kukawa kuna mashabiki wachache kama vile anacheza Azam FC na Namungo. Tunataka siku hiyo uwanja wa KMC ujae, kwa sababu mashabiki wa timu kubwa wanacheza siku hiyo. Mashabiki wa Simba na Yanga tunacheza siku hiyo. Kwa hiyo kujaza uwanja wa KMC. Katika matawi yetu tuhimizane, na mimi nitachukua jukumu hilo la kuzungumza na viongozi wa matawi ya Dar es Salaam kuja uwanjani siku hiyo, kuwahimiza wanachama na mashabiki wao kuja uwanjani siku hiyo. Na jambo moja la kusisitiza ni kwamba hii sio mechi ya watu fulani. Isije umekaa hapa ukaona kwa kuwa yuko Mzaramo, kwa kuwa yuko Godi, basi na wewe Godi una baba mpaka ukajiita Godi Yanga.
Agi Simba. Agi Simba. Iko jela. Mzalamu wa Simba.
GB
Mchungaji wa Simba.
Mzee wa saluti.
Mzee na kijana.
Agi Daniel. Uchebe wa Yanga.
Sisi tuna mjumbe wa kamati tendaji anaitwa Yanga Makala. Jina kamili.
Sisi sio
Ukisikia Godi Yanga ni jina tu.
Hata mwembe unaitwa mwembe Yanga. Yanga ukwepi.
Yanga ukwepi.
Hata kwenye jezi yenu kuna
Hata wewe kijana wako akizaliwa anaitwa Yanga.
Kwenye jezi zenu kuna Y.
Media Yanga.
Y Yanga. Angalia hapo kwenye jezi yako.
Jezi yako Yanga inaanza.
Hawakwepi kuna Y.
Yanga.
Sio jezi tu. Kwenye timu yao pia kuna jasusi wetu.
Tumewakamata vizuri.
Kwa hiyo
Auelezea hapa juu.
Jambo la msingi tunawaomba wanachama wote na mashabiki wote wa timu za Simba na Yanga kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Sio jambo la watu maalum. Sijakawa umemuona Godi Yanga yuko hapa ukasema hilo ni jambo la kina Godi Yanga peke yao, au hilo ni jambo la kina Uchebe peke yao, hilo ni jambo sijui la kina Kizenga peke yao. Hili ni jambo letu sote. Hili ni jambo la mashabiki wote wa Simba. Lakini kila jambo lazima liwe na sehemu yake ya kuanzia. Limeanzia hapa, linaelekea kwa mashabiki wote. Ni jambo letu sote, na sisi tutawatembelea na kuzungumza na watu wote kwa ajili ya kuomba msaada wao wa kuja uwanjani siku hiyo. Lakini sio tu hivyo, msaada wa kimawazo, namna gani tunaweza tukapata ushindi katika mchezo huo.